Mgogoro katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga unayumbisha uhusiano chamani kufuatia ukosefu wa maafikio ya ni nani atakayepeperusha bendera ya ugavana katika jiji la Nairobi kupitia tiketi ya muungano huo. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, ambaye tayari ameonyesha ari ya kuwa gavana wa Nairobi, amesema anasubiri mapendekezo ya muungano huo, huku akisema kuwa atawapa sikio na jicho wafuasi wake ambao ni wapiga kura.
The coalition which I belong to, Azimio La Umoja One Kenya, is in consultation and will be issuing a statement very soon about Nairobi.
Imekuwa ishara kutoka kwa wanasiasa kuhusu uwezekano wa kuendelea kujitosa kwenye kampeni huru baada ya wanasiasa kuweka madai ya shinikizo la wananchi.
Si mimi, ni sisi. It's not about me, it's about us. I'm still in the race. But the decision of the coalition will also make add the weight on it or subtract.
Tofauti kuhusu wadhifa wa ugavana kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ni kufuatia vyama tanzu kumezea mate wadhifa huo, chama cha Jubilee kilicho kwenye muungano huo kikiwa kwenye njia panda, kwani Ann Kagure na mwanabiashara Richard Ngatia wa Jubilee wakiusaka wadhifa huo.
I know from the devolution, that is from the 2013 when we had the first governor, Nairobians' dreams have not been achieved because if you look at the living conditions of majority of Nairobians, they actually need attention. And I'm here to offer myself. My focus will be to improve the living standards of majority of Nairobians.
Kwa upande wake, mfanyabiashara Richard Ngatia akionyesha umuhimu wake wa kuwa gavana kufuatia umahiri wake kwenye biashara katika jiji la Nairobi.
The reason for me that I've chosen Nairobi is to come and sort out the mess we have seen in Nairobi and to make sure that the noise we have had in the past will be no more. One.
Hata hivyo, viongozi hao wameonyesha ari ya kuendelea na kusaka wadhifa wa ugavana jijini Nairobi licha ya mapendekezo ya vyama tanzu kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kushinikizwa kuwasilisha mgombea mmoja.
So I am dedicated and I'm asking all the Nairobians to support my bid so that we can move forward, because I always say better days are always ahead of us.
Leadership is a calling. Throughout my political career, the people I serve have been the backbone of my leadership. It has never been about me. I listen to the people.
Ugavana wa Nairobi unapigiwa upatu kwa udi na uvumba, kwani ni wadhifa wa utawala wa jiji kuu la Kenya.